Hiyo tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2026. Kwa hiyo ndugu zangu, ulimwengu wa ndoto upo. Sasa leo tutagusia angalau ndoto chache hivi, tutagusia ndoto chache hivi muone kwamba ndoto kama hizi zipo na wengine mmeota hizi ndoto, na tuzitolee tafsiri. We mwenyewe unaweza ndoto yako ukaiweka kwenye mizani. Shekhe ametafsiri ndoto kadhaa, je, zinafanana na kile ninachokiota mimi? Kama zinafanana, basi tafsiri yake ndiyo hiyo. Kuna kitu kinachoitwa ru'yatul amwat, ni ndoto zinazohusisha wafu. Maana ya wafu ni watu waliokufa, eh? Tunaota sana ndoto za wafu au ndoto za vifo, tunaota sana. Sasa hizi ndoto za vifo zimegawanywa kwenda katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inaitwa mayituna bilfi'li, ni wale waliokufa kivitendo. Waliokufa kivitendo ni watu gani? Humul ladhina rahalu an alamil hayati, ni wale ambao wameondoka katika ulimwengu huu wa dunia. Faraka arwahuhum ajsadahum, roho zao zimetengana na viwiliwili vyao. Hawa ndio wanaoitwa mayituna bilfi'li, wamekufa kikweli kweli. Faraka arwahuhum ajsadahum, roho zao zimetengana na viwiliwili vyao. Na kila mmoja hapa alipo amefiwa. Kama hukufiwa na baba, umefiwa na mama. Kama unao wazazi wote wawili wako hai, umefiwa na ndugu, umefiwa na mke, umefiwa na mume, inawezekana umefiwa hata na jirani. Sasa hawa waliokufa kivitendo ni kwamba roho zao zimetengana na viwiliwili vyao, wamekufa kweli. Sasa unaweza ukalala ukaota ukawaota, kuna tafsiri yake, lazima uijue. Sasa ndoto kama hizi huwa zinaingizwa kwenye mizani na kupewa tafsiri. Hilo ni kundi, fungu la kwanza la ndoto. Lakini fungu la pili la ndoto, wapo wanaoitwa zipo zinazoitwa mayituna fil hulumi, ni wale waliokufa katika ndoto. Waliokufa katika ndoto ni watu gani? Hum ashkhasu matu fil hulumi faqat walakinnahum ahya'u fil haqiqa, ni wale watu ambao wamekufa kwenye ndoto tu, lakini muotaji anaposhtuka kutoka usingizini anawakuta wako hai, anagundua kumbe ilikuwa ndoto, fulani hajafa. Na wakati mwingine hupiga hata simu, halo halo, mzima kweli uko? Mzima, hamna tatizo lolote, hamna tatizo lolote, lakini amemuota kuwa amefanya nini? Amekufa. Sasa hawa lam yufariq arwahuhum ajsadahum, viwiliwili vyao havijatengana, roho zao hazijatengana na viwiliwili vyao. Wewe umemuota amekufa katika ulimwengu wa ndoto, lakini kiwiliwili chake bado kimeungana na roho yake. Hawa pia au ndoto kama hizi pia huwa zinachukuliwa na kuwekwa katika mizani na kupewa tafsiri. Bila shaka umeshawahi kumuota ima baba yako ima mama yako amekufa lakini yuko hai. Inawezekana umemuota jirani yako amekufa lakini yuko hai. Umemuota mfanyakazi mwenzio amekufa lakini kumbe yuko hai. Sasa ndoto kama hizi haziachwi bure bure, huwa zinachukuliwa na kuwekwa katika mizani na kupewa tafsiri. Tukianza na ndoto ya kwanza, idha raa alhalimu mayitan yukallimhu, muotaji anapolala akamuota maiti anamsemesha, yani yule mtu aliyokufa kifo cha kweli anamuota anamsemesha, au yukhbiruhu an shay'in, au anamueleza kunako jambo lolote lile, iwe ni ushauri au iwe ni maelekezo. Wewe Unaota unaelekezwa na maiti, unasemeshwa na maiti. Wafasiri wa ndoto wanasema hivi, fahadha alkalamu sahihun wa muakkadu, maneno haya ni maneno ya kweli na ni maneno ya uhakika. Liannahum fi dari lhaqi, kwa kuwa maiti, kwa kuwa wafu wako katika nyumba ya haki. Wa nahnu fi dari lbatili, na sisi huku duniani tuko kwenye nyumba ya batil. Sasa mtu anapokuwa kwenye nyumba ya haki hasemi isipokuwa ukweli. Maiti yuko kwenye nyumba ya haki kule, kule hakuna uongo, kule ni ukweli tu. Ukiota unasemeshwa kitu na maiti, unaelekezwa kitu, kile kitu ni cha ukweli, fuatilia. Ni kwamba roho yako wewe uliye hai na roho ya yule aliyekufa, hizi zimekutana hizi kwenye ulimwengu wa ndoto, huwa zinakutana. Ni maneno ndani ya Qur'ani kabisa kwamba roho ya mtu aliye hai na roho ya mtu aliyokufa huwa zinakutana hizi kwenye usingizi, zinaambizana mambo, zinaelekezana mambo, zinashauriana mambo. Ndoto ikimalizika, roho ya yule aliyekufa kifo cha kweli inazuiliwa kule, isirudi kwenye kiwiliwili mpaka siku ya Kiyama. Lakini roho yako wewe uliye hai, Mungu anaiachia inarudi kwenye kiwiliwili. Unashtuka kutoka usingizini, unagundua kumbe ilikuwa ni ndoto. Sasa usidharau, ni kweli jambo hilo. Kama umeelekezwa kitu fanya. Mifano sisi tumekushawahi kuiona wazi. Marehemu amekufa, hakuelekeza kaweka wapi kadi ya benki, na wala familia yake haijui password ya ile ATM, ile kadi hawajui password yake. Lakini mtoto wa marehemu analala, analetewa ndoto usiku, nenda mahala fulani kachukue, kuna kadi ya benki na namba zake, password yake ni hii, anatajiwa. Na kweli akiamka asubuhi anakwenda paka sehemu aliyoelekezwa, anaikuta kweli ile kadi. Na akienda benki, akiingiza, akiweka zile password zile, kweli pesa zinatoka. Haya mambo ni uhakika kabisa. Wapo watu wameota hivyo na mambo yamekuwa kweli. Na hata kwenye vitabu tunasoma, zamani watu walikuwa wanahifadhi pesa ardhini, walikuwa wanakufa wale waliohifadhi pesa ardhini pasina kuwaeleza familia kwamba mahala fulani tulizika pesa. Lakini usiku yule marehemu anamwendea mmoja katika watoto wake au katika wana familia, anamuonyesha mahala pesa alipozika, na anamwambia kwenye zile pesa, mimi ninadaiwa deni kadhaa na mtu fulani, ushahidi wa deni, nenda chini ya godoro kaangalie, kuna waraka, na ule waraka una mashahidi, mzee Huseni ni shahidi na mzee Muhammad ni shahidi. Wakati wa kulipa waiteni hao. Na kweli yule marehemu anaamka, anakwenda pale, anakuta pesa zimezikwa, anakwenda chini ya godoro, anakuta waraka, anafuatwa yule mzee, asema kweli, si tulishuhudia baba yenu anakopeshwa pesa. Anaitwa yule mtu anayedai, analipwa pesa. Mambo haya yanatokea kweli. Kwa hiyo ukilala ukaijiliwa na mtu aliyekufa akakwambia hiyo biashara unayotaka kuianzisha haina kheri na wewe, haya ni maneno ya kweli na ni ya uhakika. Kama unaweza tu swali istikhara rakaa mbili, pia umtake ushauri Mungu. Ikiwa wewe umelala kisha ukaja kuambiwa fulani si mtu mzuri, chukua tahadhari, atakufanyia jambo fulani, usifanye fitna, wewe fuatilia, chukua tahadhari kweli. Kwa hiyo unapoambiwa jambo na marehemu kwenye ndoto, jua kwamba maneno hayo ni ya ukweli, maneno hayo ni ya uhakika. Liannahum fi dari lhaqi, kwa kuwa wao wako kwenye nyumba ya haki, wa nahnu fi dari lbatili, na sisi tuko katika nyumba ya batil. Lakini pia marehemu zetu huenda wakatueleza maneno mazuri yanayobashiri mafanikio, lakini tumekaa kuyangojea hayo mafanikio mpaka sasa hatujayapata.
Ndio tunarudi pale pale, kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiriya au awaridhu shaitania. Kuna vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishaitani vinavyoweza kukaa katikati yako wewe na mafanikio uliyoyaota, uliyoyaona kupitia ndoto. Huenda umemuona mtu alokufa kakueleza maneno yanayobashiri kheri, yanayobashiri mafanikio. Sasa njia pekee kuondosha vipingamizi hivi ni dua. Siku zote huwa tunaimba wimbo kwamba dua ni silaha ya muumini, shabaha yake inalenga wala haikosei. Wimbo huu umekuwa ni maarufu sana, umekosa ngoma na wanenguaji. Dua tu, jitahidi uhudhurie katika dua ya hawasu ya ndoto, dua ambayo tunakwenda kuisoma tarehe 1 ya mwezi.